Mheshimiwa Hussein Bashe mbunge, waziri wa kilimo, aweze kutoa salamu zake. Naomba tumpe makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye kwa hakika amepita kishajaisha na kuhamasisha kilimo kipae juu kabisa. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais na wakazi wa Mkulazi, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kufika siku ya leo. La pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa uwepo wako hapa leo. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema. Wenzetu wa Mkulazi wameanza uzalishaji mwezi Julai, na kwa kuwa wakati wanasubiri kuweka kiwanda chao cha kufanya pre-pack, cha kuweza kupaki sukari kwenye kilo moja moja, tumeiagiza taasisi yetu ya Wizara ya Kilimo ya CPB waanze kukaa nao na kuangalia namna gani watatumia miundombinu ya Wizara ya Kilimo kuanza kufanya pre-pack na kuanza kuweka sukari katika mifuko ya kilo moja moja ingie sokoni. La pili, Mheshimiwa Rais, hapa kuna wakulima wadogo. Nafahamu wakulima wadogo wana changamoto ndogo na benki ya Azania. Nataka niwaambie wakulima wadogo mlioko wote hapa, Wizara ya Kilimo itaandaa kikao ambacho tutakutana wote wadau wahusika pamoja na benki ya Azania. Tunajua mradi ulichelewa kuanza, kuna madeni mnadaiwa, lakini niwahakikishie uzalishaji wenu wote hautoweza kuingia katika tatizo lolote kwa sababu ya jambo lililoko Azania Bank. Serikali ita intervene na tutatafuta suluhisho la kudumu ili tuweze kumaliza matatizo ya ongezeko la deni kwa wakulima wadogo kwa sababu mradi wetu ulichelewa kuanza. La mwisho, kwa kuwa kiwanda hiki kimeenda kwenye industrial sugar na Mheshimiwa Rais ulitupa maelekezo ukiwa Kilombero, nataka nikuhakikishie mimi na wenzangu tutakaa, bodi ya sukari imeshaanza utaratibu wa kupitia kanuni namna gani tutakilinda kiwanda hiki ambacho kitafanya uzalishaji wa industrial sugar na ili kuweza kutupunguzia importation ya hizo tani 50,000 na kupunguza uagizaji wa sukari ya viwandani kutoka nje. Niwape tu moyo watu wa Mkulazi, hii bidhaa itaingia sokoni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sio muda mrefu. Kabla ya mwezi Juni mwaka kesho kanuni zitakuwa zimebadilishwa ili kukilinda kiwanda hiki ambacho kinazalisha sukari ya viwandani. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Tena mengi kwa Mheshimiwa Bashe. Mheshimiwa.